Huwezi kubagua mambo au matukio ya nchi yetu.
Vipi Pheisal Media? Je, umesubscribe? Kama bado, shuka hapo chini kibonyeze kitufe cha subscription ili ukaweze kujiunga nasi, ili wakati mwingine tutapokuwa tunatundika habari zetu, basi utakuwa wa kwanza kuzipokea taarifa hizi tena kwa utendeti zaidi. Sasa katika mishemishe zangu pale Ubungo Plaza kwenye maombi ya kuliombea taifa, niliweza kukutana naye mwimbaji mkongwe sana, mtunzi wa nyimbo Usifurahi Juu Yangu na Kaza Mwendo na nyimbo nyingi zilizovuma na bado zavuma. Nazungumzia mama yetu Upendo Nkone. Tumepiga naye story, kasemaje kuhusu waimbaji wa nyimbo za Injili haswa kutumika kwenye masuala ya kisiasa. Huyo hapa, hebu mpe sikio lako.
Kwenye jamii kunakuwa kuna notion nyingi sana kwamba labda waimbaji wa nyimbo za injili wanatumika kwenye masuala mazima ya kisiasa, lakini wewe kama mama na mwimbaji unawezaje pia hili ukali clarify kwa watu?
Sijui nisemeje, lakini huwezi kuibagua siasa au huwezi kubagua mambo au matukio ya nchi yetu.
Ndio.
Kwa sababu yani hii amani unayoiona, niseme viongozi wanajitahidi kufanya kazi yao kwa sehemu yao, lakini pia yani siwezi kujitenga, ama watu wa injili hatuwezi kujitenga na mambo ya serikali. Lazima tushiriki. Yani kama ni kuomba, lazima tuwaombee viongozi wetu. Tuombee wabunge, tuombee uchaguzi, tuombee kila kitu, muombee na rais wetu. Yani hilo kanisa linahusika moja kwa moja, huwezi kutenganisha.
Ila pia kazungumzia mziki wa sasa na ule wa enzi zile, akitaja urefu au ufupi wa nyimbo za Injili haswa mziki wa kisasa. Je, inakuwaje haswa kwa mwanamziki kuingia studioni na kuandaa wimbo wa dakika 2 au hata 3? Amesema hizo kwake ni za maandalizi tu. Huyo hapa, endelea kumpa sikio lako.
Mziki tuliofanya sisi ni tofauti na wa sasa, tofauti sana. Naogopa kuongea sana kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kuelewa. Lakini sisi wenyewe tukiangalia tunaona kabisa kuna tofauti kubwa. Kwa sababu mtu anaenda studio anaomba kutengeneza wimbo wa dakika 3, anataka message iwe imeisha. Sasa mimi siwezi. Dakika 3 mimi ndo kwanza ninafanya
Ndio.
Dakika 3 mimi ndo kwanza najituni, umeelewa? Namtafuta Mungu yuko wapi? Sasa mpaka nije nimsikie amenigusa dakika 6, dakika 7. Kwa mfano wimbo waeleweka una dakika 11. Umeona hapo ndo nasikia nimefanya kazi, nimehubiri injili. Sasa kwa mwimbaji wa leo dakika 11 sijui atajiuliza naimba kitu gani dakika 11. Lakini mimi ninaona kabisa nina vitu vya kusema, labda kwa sababu nina kauinjilisti ndani au nina kaualimu ndani yangu, lakini kuna tofauti kubwa sana kwa kweli. Hata miziki yao na yetu ni tofauti. Kuna tofauti kubwa sana.
Mimi siku zote huwa nakwambia hili ya kwamba hakuna kina kisichokuwa na urefu, kuna tofauti kubwa sana. Sio mimi huyo niliyosema, ila sawa tu, mama yetu hapo aliweza kufunguka sana. Sawa, so subscribe, share ili tuweze kutazama wengi. Make sure ume turn on your notification bell ili wakati wote nitakapokuwa natundika taarifa sawia na hizi, basi itapendeza tena zaidi. Until next time, baraka.